Katika ubinafsi hadi kushirikiana ndiyo ujumbe wetu siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Nikualike tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa masaa haya kuwa nasi siku ya leo tena, na jina lako linapata kutukuzwa katika jina la Yesu, amina. Kutoka katika ubinafsi hadi kushirikiana ndiyo ujumbe wetu siku ya leo. Dereva wa treni akiwa anaendesha treni, wakati anatazama mbele, anaona kuna treni nyingine inakuja. Huyu dereva wa treni alivyoona treni nyingine inakuja, alichokifanya huyu mtu aliendelea kusimama katika kituo cha treni, na wakati ameendelea kusimama hapo, ndani yake kulikuwa kuna abiria katika behewa la mwisho kabisa. Huyu ni dereva ambaye ameamua kujitoa kafara. Ni dereva ambaye ameamua kujitoa kafara. Wakati alipokuwa anasubiri ile treni ije na waweze kupishana kwa uzuri, na kumbe katika njia anayoipitia yule dereva wa treni nyingine akiwa amekosea njia. Alikuwa amekosea njia kabisa. Badala ya kuelekea sehemu nyingine akaelekea sehemu nyingine ambapo walikutana na mwenzake. Sasa kwa sababu huyu yupo na abiria wachache katika behewa la mwisho, akawaambia wale abiria watoke. Akiwaambia kutoka, wanatokea mbele, wakatoka kwa mbele. Walipomaliza kutoka, huyu dereva wa treni ambaye amejitoa kafara, ile treni ilipofika wakagongana na yule dereva wa treni akawa amekufa ndani ya ile treni. Kutoka ubinafsi hadi kushirikiana. Yesu anatufundisha kushirikiana. Yesu anatufundisha kupendana. Yesu anatufundisha kushirikiana kwa upendo. Haijalishi huyu mtu amefanikiwa au huyu hajafanikiwa, lakini Yesu anatufundisha kushirikiana kwa upendo na kwa kupendana zaidi. Maana Yesu alitupenda akafa kwa ajili yetu. Na kama Yesu ametupenda na akafa kwa ajili yetu, ndiposa anatualika hata sisi tuweze kupendana. Haijalishi nimetajirika kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, bali inatutaka sisi Tuweze kupendana na kushirikiana. Kutoka ubinafsi hadi kushirikiana. Kutoka ubinafsi hadi kushirikiana. Leo hii maisha yetu yamekuwa ni maisha ambayo hayaeleweki. Mtu akiwa amefanikiwa, mtu akiwa hajafanikiwa, basi ubinafsi ndani yake unajengeka. Yesu anatuagiza tuweze kupendana, maana upendo wake ukiwa ndani yetu tunaushinda ubinafsi. Maana leo watu wengi ni wabinafsi. Katika sera ya Kristo ya Mungu anaukataa ubinafsi. Ubinafsi, mtu mmoja aliweza kusema hivi, ubinafsi wakati mwingine ni mzuri na wakati mwingine haufai kabisa. Ubinafsi, Yesu anatuita tuweze kushirikiana, na kama anatuita tuweze kushirikiana, yatupasa kushirikiana, tuushinde ubinafsi. Na tukiushinda ubinafsi, tutauona ushindi kwenye maisha yetu. Wengi wamekuwa wabinafsi na hawajafanikiwa, hawajafika mahali, hawajadhirithi hatima za maisha yao. Kwa sababu gani? Ubinafsi. Ubinafsi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi 4 aya ya 6, Biblia inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Biblia inavyozungumza habari ya neno lako liweze kujulikana kwa Mungu wako, ikiwa na maana hii, mwenzako akiwa na teso ya kupasa uweze kumwombea, ushinde ubinafsi. Na ukishaushinda ubinafsi, utamwombea mwenzako ikiwa ana teso ndani yake. Utamwombea mwenzako ikiwa ana mgogoro popote, anahitaji maombi. Ukiushinda ubinafsi utamwombea. Ukiushinda ubinafsi utamwombea. Na kwa sababu Biblia iko wazi kabisa, inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, unapochukua nafasi kumwombea mwenzako, Unaushinda ubinafsi. Maana Biblia inatuweka wazi kushirikiana kwa pamoja. Ubinafsi ni kitu kibaya sana. Wengi wamekuwa wabinafsi. Sura ya pili, Wafilipi 2, Wafilipi 2 aya ya 3 na aya ya 4. Biblia inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabie mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja amhesabie mwenziwe, mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Yaani mimi Magoti ninavyojithamini, nimthamini yule mwingine, nimthamini rafiki yangu kuliko mimi mwenyewe. Huo ndio Ukristo ambao unatajwa kwenye Biblia. Kumfanya mwenzako kuwa wa kwanza badala yako. Na tusifanye vitu kwa mashindano, bali tufanye vitu kwa unyenyekevu. Ikiwa tutavifanya vitu vyetu au mambo yetu kwa unyenyekevu na kumtanguliza Mungu na kumtanguliza mwenzetu kama anafaa kuliko mimi, basi tutaushinda ubinafsi vizuri. Ubinafsi. Wengi tumekuwa wabinafsi, wengi tumekuwa na umimi, wengi kujitazama sisi, hatuwatazami marafiki na watu wanaotuzunguka, lakini tunajitazama sisi wenyewe. Kama mtu akifanikiwa atajitazama yeye mwenyewe, lakini mwenzake hawezi kumtazama. Mpendwa, unavyojithamini wewe mwenyewe, mthamini na mwenzako. Unavyojithamini wewe mwenyewe, mthamini na mwenzako. Unavyojipenda wewe mwenyewe, mpende na mwenzako. Usimchukie, usimdharau, maana dharau haitakufikisha popote. Ukimthamini mwenzako na kumheshimu mwenzako, basi utauona ushindi kwenye maisha yako. Lakini ukimdharau mwenzako kwa sababu wewe unavyo na yeye hana, ukamdharau, dharau hazitakuacha popote unapoenda. Ukimheshimu mwenzako, heshima zitaambatana pamoja na wewe. Biblia inasema mthamini mwenzako kuliko unavyojithamini wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukimthamini mwenzako, ukamfanya mwenzako kuwa wa kwanza, hakika yake Utauona kwenye maisha yako. Lakini ukimdharau mwenzako, dharau hazitakuacha bali zitaambatana pamoja na wewe. Aya ya 4, Biblia inasema hivi. Aya ya 4, Wafilipi 2:4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake yeye mwenyewe, bali aangalie mambo ya wengine. Mpendwa, maisha yako ni Kristo. Mafanikio yako ni Kristo. Sio kwa ujanja wako na sio kwa akili yako. Kama maisha yako ni Kristo, Biblia inasema ya kwamba usiangalie mambo yako wewe mwenyewe, bali angalia na mambo ya wengine. Ukiangalia mambo yako na ukaangalia na ya wengine, Biblia inasema hivi, hiyo nia hiyo hiyo ilikuwa ndani ya Kristo. Kama Yesu alivyotupenda na akafa kwa ajili yetu, hata sisi tufate nyayo za Kristo ambazo alitupenda akafa kwa ajili yetu. Nasi pia tukipendana sisi kwa sisi, basi ushindi utaonekana ndani yetu. Leo watu wengi wanapoona mambo yameharibika, wanapoona kila kitu kimevurugika, hawana msaada. Hawana msaada wowote. Wanajaribu kutafuta msaada, lakini msaada haupatikani. Mpendwa, mafanikio yako hayapo mikononi mwa watu. Mafanikio yako yapo mikononi mwako. Nini ufanye? Nyenyekea miguuni pa Kristo, maana Kristo uwezo wake ni mkubwa mno. Maana mtoto wake akinyenyekea miguuni pake, akamwomba Mungu, akajumlisha na juhudi zake katika kazi, Mungu anaonekana hapo. Hakuna mtu atakayeamka huko au atakayetoka huko na kusema nimekuletea pesa ili uanze biashara. Hata tokea mtu aje Uende kufanya kazi. Mafanikio yako yapo kwenye mikono yako. Mafanikio yako yapo kwenye mikono yako. Kuna kipindi mwanadamu anakipitia maishani mwake, na kipindi ambacho anakipitia kwenye maisha yake haoni kama kuna nuru, anaona giza. Kwenye biashara yake anaona giza, kwenye hali yake ya kiroho anaona giza, na hajui anaweza kutoka vipi katika giza analopitia. Unaona giza kwenye familia yako, ndani yake kuna ubinafsi. Ushinde ubinafsi huo katika kazi yako. Umeshindwa hata kumshika mkono mtu. Unataka wewe ndio utajirike peke yako, wewe ndio ufanikiwe peke yako, lakini ukimshika mkono huyo, hata ile destiny ambayo unaitarajia kwenye maisha yako itakuja. Kama tukifuata nyayo za Kristo, Kristo anatuita kwa pamoja ili tufuate nyayo zake, na kama tukifuata nyayo zake basi tutashinda, kwa sababu tunamsikia Yesu akizungumza ndani yetu. Tuushinde ubinafsi. Tukishinda ubinafsi na kufikia hatima za maisha yetu, Mungu atatukuzwa ndani yetu. Mara kadha wa kadha ubinafsi umeleta chuki, ubinafsi umeleta mashindano, ubinafsi umeondoa unyenyekevu, ubinafsi umeondoa kufanikiwa. Kama tukiwa pamoja na tukajiweka pamoja na Kristo, basi Kristo atajengeka ndani yetu. Ukimtazama mtu na mtu peke yake na mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwa Kristo, huyo mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwa Kristo, ni Kristo peke yake ndiye ana uwezo wa kumtengeneza mtu kwa upya, na anapomtengeneza mtu kwa upya kunamfanya kuwa bora. Mara nyingi tumekata tamaa, mara nyingi tumeshindwa kusogea mbele, mara nyingi tumeshindwa kufanya kazi zetu binafsi, mara nyingi tumekata tamaa kabisa, hamu ya ibada imekufa, na ndani yetu hali ya madeni inatusumbua. Hata kama umechoka na madeni, mtazame Yesu na Yesu peke yake. Madeni yamekusonga na hujui waweze kutoka vipi. Hali ni ngumu, changamoto ni kali, kila mahali unapogusa ili uweze kufika hatima ya maisha yako, hauoni kama kuna kusonga mbele, hauoni kama kuna nuru mbele, unaona giza. Ukimwamini Yesu peke yake kwenye maisha yako, basi Yesu ataleta ushindi kwenye maisha yako. Usikate tamaa mpendwa, endelea kumwamini Yesu. Ikiwa ukimwamini Yesu na Yesu peke yake, utaona milango ya baraka inafunguliwa. Mungu na atubariki sana.